Binadamu kuna wakati anakuwa dhaifu, kuna wakati anakuwa na nguvu, lakini pia kuna wakati mwingine wa mwisho anakuwa dhaifu na kupotea kabisa katika sayari hii. Dakika hutengenezwa na sekunde, na dakika pia hutengeneza saa, na saa hutengeneza siku. Siku hutengeneza wiki, lakini wiki pia hutengeneza mwezi. Mwezi nao hutengeneza mwaka. Miaka ikikusanyika inaweza 10, 20, 30, 50, 70, 80 na kuendelea, ambayo inachukua maisha yetu pia. Ukiwa kijana maanake una nguvu nyingi, lakini vijana wanasahau kwamba wakati wa ujana ndio wakati wa kutengeneza maisha, lakini wanasahau kabisa. Na ndio maana nimesema kuna wakati unakuwa dhaifu, maanake ni mtoto, lakini unakuwa kijana unakuwa nguvu nyingi, lakini kuna wakati unakuwa mzee, umezeka kabisa, huwezi kufanya chochote. Ukiwa kijana nimekwambia ni wakati wa kutengenezea maisha, lakini vijana wengi hawawezi kufanya kitu kwa sababu kuna sababu zifuatazo. Moja, huwa wanaogopa eti watu watasemaje. Akiwa kijana anaogopa akufanya jambo fulani kwa sababu anaogopa watu wanaomwangalia au wanaomjua au wasichana au wavulana watamcheka, na kwa hiyo anaona kwamba hawezi kufanya jambo hilo. Lakini ingawa jambo ambalo angelifanya lingemsaidia labda kutengeneza mtaji au kubadilisha maisha yake kuwa mazuri, anaogopa, anaanza kuishi watu wengine baada ya kujiishi yeye mwenyewe. Lakini jambo la pili ni furaha. Vijana wanataka kufurahi kila wakati, wanataka kuingia kwenye madisco, wanataka kuingia kwenye internet, wanataka kuangalia mipira, wanataka kushangilia, wanataka kuangalia DVD, wanataka kufurahi kabisa wakati wote. Lakini mtu hawezi kufurahi wakati wote katika maisha, haiwezekani. Wakati mzuri nimekwambia ni wakati wa ujana ambao unaweza kutengeneza maisha yakawa tofauti siku zijazo. Kwa hiyo kama unaweza ukatanguliza sana starehe, maanake unapoteza muda mwingi, unapoteza pia na fedha nyingi. Kwa hiyo lazima furaha iwe na kikomo. Na kwa kweli huwezi kuwa ni mtu wa furaha kila wakati. Hapana, lazima furaha iwe na kikomo chake. Lakini jambo lingine ni elimu. Vijana wengi wanapata elimu miaka hii, lakini wanabaki wanasema mimi nimesoma, mimi nimesoma, mimi nimesoma. Hawataki kutumia elimu yao kuweza kubadilisha maisha yao. Kuna maneno yanasema kwamba elimu ni nguvu, maanake education is power, lakini wajanja huwa wanasema education is a potential power, kwamba elimu ni uwezo ambao umegamishwa, umegama, ambao unatakiwa ufanye nini? Ufanyie kazi ndio ulete matunda. Kwa namna hiyo maanake ni nini? Lazima utumie elimu yako kibunifu na ufanye kazi kwa bidii, lakini pia watafute wengine ambao wamefanikiwa katika jambo unalolifanya ili ujifunze kutoka kwao. Lazima uwe mkatili juu yako mwenyewe, lazima utumie akili ikusaidie. Elimu kama kusaidia, hakuna tofauti na ambaye hamjasoma. Ndio maana Henry Ford anasema mtu aliyeelimika ni mtu ambaye anaweza kupata kitu chochote kutoka kwenye jamii bila kuharibia jamii haki zao. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema ni marafiki. Kuna watu ambao wanataka kufanya urafiki na kila mtu. Vijana wanataka kufanya urafiki na kila mtu. Na hili nimesema mara nyingi, kwa kweli ni tatizo kubwa. Marafiki wanaharibu maisha ya watu sana. Ngoja nikwambie, wanaharibu maisha ya watu sana. Ni sio swala la kusema huyu ni rafiki tu. Angalia tabia zake, angalia anavyofikiri, angalia ana malengo au hana malengo, anazungumzia nini katika maongezi yake ya kawaida. Ye ni jasiri au ni mtu wa kawaida tu? Bila hivyo utaishia kuingia katika mtego wa kumuiga mtu ambaye hawezi kupeleka mbele. Na kitu cha mwisho ambacho lazima ujue ni kufanya mipango. Vijana wanasema nitafanya jambo hili, nitafanya jambo hili. Baada ya kumaliza shule zao, baada ya kumaliza masomo, anasema nitafanya hili, anaona anapendeza, ni mtu wa mipango, lakini anachukua muda mrefu. Lakini nakwambia njia nzuri ni kufanya pale ulipo na kile ulichonacho. Acha kuogopa watu katika mazingira unayokaa. Usifanye mipango mingi mno. Unaweza ukafanya mipango mpaka ukaja kuishiwa kupanga. Na watu wengi walikuwa wanapanga hawakuweza kufanya chochote. Wamechukua muda mrefu kupanga. Hakiwezi, vitu vyote viwezi kukamilika. Hebu anza kufanya sasa na nguvu ulionayo na uwezo ulionao. Asante sana.